Kutuamsha katika hali ya usalama na afya njema. Lakini pia nichukue nafasi hii kushukuru wewe mwenyekiti kwa kunipatia nafasi. Mie kwanza ni washukuru wale ambao wameandaa semina hii. Leo ndo nimefahamu hasa, ndo imeniingia akilini kweli kweli leo. Mara hii ni mara ya sita nimechangia mara mbili, leo itakuwa ya pili. Nilikuwa ninasoma tu kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, naangalia, lakini leo ni sasa. Kosa letu nini jamani, kati ya haya tunayoyadai kwa pepa hii ya leo, hii pepa ya leo, maana ndio pepa ya itakuwa ya mwisho hii, eh? Pepa hii ingelikuwa tumeitumia, Mheshimiwa Mwenyekiti, toka awali, wallahi ili vurugu la kudai nchi lisingekuwepo, lisingekuwepo kabisa. Lakini matatizo yaliyojitokeza huko nyuma ni kwa matakwa ya watu binafsi. Tumeficha ficha we mpaka sasa yanajitokeza haya. Sasa tukisema tunaambiwa tuna kwenda kinyume na sera ya chama. Tukenda tukizungumza ukweli tunaambiwa tunakiuka sera ya chama. Jamani, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuomba kidogo nisome kidogo kiparagraph kidogo tu. Hichi ndicho kilicho nini katika mambo hayo mapili. Pili, ili kupata faida za muungano, washirika wa muungano ni lazima wawe makini zaidi katika mazungumzo, mjadala, mashirikiano na ufanyaji wa maamuzi katika mambo ya muungano. Kila mshirika apeleke kwenye vikao vya maamuzi ya watu wenyewe wenye upeo, ujuzi, taaluma na uwezo wa kuwakilisha na kuwatetea maslahi ya nchi ya mshirika huyo. Sasa haya yalioelezwa humu yote, jamani, hapo Asha Bakari kusema neno anakosa gani? Na ni mambo ambayo tumeyapanga wenyewe. Kwa hivyo mimi nasema hivi mwenyekiti, ni kwamba hii nchi si ya Asha Bakari. Hii nchi ni ya watu wenyewe, wananchi. Na neno demokrasi, siku ile nilimuuliza Mheshimiwa Abu, neno demokrasi, mtu ana haki ya kutumia demokrasia yake alionayo. Sasa mimi nadhani wenzetu wasitufikirie mabaya. Kitu kikubwa hapa ni mashirikiano. Na Mheshimiwa Jussa ameeleza kibaga unaga moja, nikasema, nikamtizama mtu nikasema kisha ninyang'anya pointi yangu, lakini madamu kaisema yeye sina matatizo. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ndo ya kuwapelekea wananchi wetu kufahamishwa nini muungano ulivyotokea huko nyuma na sasa hivi na matatizo gani ambayo yametukwaza kama Wazanzibari. Si ya kuficha haya, kwa sababu ni kamati mbalimbali zimeundwa ili kuhakikisha kwamba Wazanzibari na wao wanapata ile haki yao ya kimsingi ambayo kama ni nchi.
Hapa naona sioni matatizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tusilaumiane hapa, tushirikiane, kwa sababu mtu kudai haki yake hana makosa wala si makosa. Mtu kudai haki yake si makosa, ni wajibu wa kudai haki zetu ambazo kwa miaka 48 na nani alosema kufika miaka, Mheshimiwa Raza, mimi naona tunaweza tukayatatua within vipindi hivi hivi, manake ni mambo toka miaka 48 mpaka leo, ni kuweza kuyatatua tu, na ni haki kwa kweli tukaweza kuyatatua katika huu mwaka usimalizike, angalau ikianza basi ianze Januari na Februari, ili tukamilishiwe yale mambo yote ambayo tunayataka tuwe nayo Wazanzibari. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mie leo nilikuwa sina la kusema isipokuwa zaidi ya hayo.